Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, mataifa wote wa ulimwengu watabarikiwa kwa uzao wako, na waibishwe watu wote, na warudishwe nyuma wote waichukiayo Zayuni na mafundisho ya Yerusalemu. Ukimubariki Ibrahimu, Mungu atakubariki pia. Ukimulani Ibrahimu, Mungu atakulaani pia. Na waibishwe watu wote, na warudishwe nyuma wote waichukiayo Zayuni na mafundisho ya Yerusalemu. Zaburi 129 yatwambia maneno haya, na waibishwe watu wote, na warudishwe nyuma wote waichukiayo Zayuni. Na waibishwe watu wote, na warudishwe nyuma wote waichukiayo Zayuni na mafundisho ya Yerusalemu. Furahieni Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake, ninyi nyote mnaipenda na mafundisho ya Yerusalemu. Na waibishwe watu wote, na warudishwe nyuma wote waichukiayo Zayuni na mafundisho ya Yerusalemu. Wayahudi wamekabidhiwa mausia yake Mungu, maandiko yanena haya, Warumi 3 twasoma. Na waibishwe watu wote, na warudishwe nyuma wote waichukiayo Zayuni na mafundisho ya Yerusalemu. Soma Yeremia 12 na aya ya 16. Mataifa wote wa ulimwengu wajifunze na Israeli, na waibishwe watu wote, na warudishwe nyuma wote waichukiayo Zayuni na mafundisho ya Yerusalemu. Ujue jina Israeli ni jina litakatifu lililetwa na malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na waibishwe watu wote, na warudishwe nyuma wote waichukiayo Zayuni na mafundisho ya Yerusalemu. Wokovu watoka kwa Wayahudi, Yesu alinena haya akiwa mji wa Sikari, kisimani cha Yakobo. Na waibishwe watu wote, na warudishwe nyuma wote waichukiayo Zayuni na mafundisho ya Yerusalemu. Yerusalemu ya inakuja na milango 12 ya wana wa Israeli. Jiulize utapitia wapi? Na waibishwe watu wote, na warudishwe nyuma wote waichukiayo Mafundisho ya Yerusalemu.